Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Yaani kiukweli hata ukianza kumention vinakuwa vingi, labda tu mimi niseme kwa kifupi.
Yes.
Nachoweza kusema ambacho kinaweza kikaonekana.
Yes.
Kikubwa ninachomiliki, unajua kikubwa lazima umiliki kitu ambacho kinakuingizia riziki.
Yes.
Namiliki kampuni ya RJ Company.
Yes. RJ Company ambao ni ya kwako mwenyewe ama?
Yeah. Yaani tuko share, lakini pia na mimi ni mmoja wa directors. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kitu ni changu, naweza nikasema mimi pia ni mnani.
Okay.
Hasa ukianza kumention vitu vingine hivi, unaweza ukaenda ukamention vingine hata havifai kwanza kumention. Unaweza ukamention hata yani vitu vingine inakuwa ni secret.
Gari unayo huna?
Sasa hivyo vitu ndio maana nakwambia tukianza kumention hivyo, tutaanza kumention vingi, tutafikia mpaka kumention hata
Yes, ndio maana hivi tunavyozungumzia vile vya haraka haraka. Gari unalo huna?
nayo.
Yes. Nyumba unayo huna?
Nayo.
Yes, hivyo vitu ambavyo
Ah, no, yani unajua nikwambie katika maisha ya kawaida, yani unajua kuna vitu huwezi kila mtu yani umention vitu hivi mimi hivi, ah no, yani inakuwa so fair.
Yes. Yeah. Na watu wanapenda tu kufahamu kwa sababu unajua mtu anajua kwamba mimi Johari ni shabiki wangu.
Labda kwa kifupi tu labda nimwambie kwamba yeye kama ni mshabiki wangu, nashukuru kwa mchango wake mpaka kufikia hapa, na kwa kupitia mchango wake nimeweza kujiwezesha kimaisha na kuishi maisha mazuri ambayo na mimi mwenyewe na kama binadamu naona nali huwezi kuridhika, lakini unasema tu ni kwamba nashukuru kwa mchango wake.
Ninapokuwa ni Yes. Yes. Kwa huo mchango wake ambao amekusaidia.
Yani kupitia sanaa, yeah. Sababu naishi kwa kutumia sanaa.
Okay. Okay. Huyu anaitwa Fadhili wa Chazi anasema yani huyu anasema kwamba kwa siku unabadili nguo za kuvaa mara ngapi?
Sasa mwambie mimi sio fashion show unajua.
Sio fasheni. Sio fasheni?
Mimi sifanyi fashion show.
Kwamba anapenda kufahamu wewe kwa siku unabadilisha nguo za kuvaa mara ngapi?
Mwambie tu mara mbili, nikienda asubuhi, nikienda kazini na nikirudi jioni basi. Mwambie mara mbili tu ya.
Basi unakuwa okay. Ubadilishi mara kwa mara.
Sina makuu hapana, yani sina makuu.
Kwani kubadilisha nguo ni makuu?
Yani unajua mtu anakuambia kwa sababu anahisi labda ukikaa dakika 3 masaa fulani utabadilisha hivi, ukikaa utabadilisha vile, hapana.
Okay.
Mara mbili tu.
Kwa nini upendelee kubadilisha mara kwa mara? Au sio kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako?
Yani sioni sababu ya kubadilisha mara kwa mara. Labda nikiwa location.
Okay. Tuna huyu.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.